Naam, bwana mambo vipi bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya Anjella. Bwana Anjella bwana ni kwamba anazidi kuenjoy kama the way ambavyo alivyozungumza baada tu ya kukabidhiwa gari na bibie Zuhura. Zuchu bwana alimkabidhi gari Anjella kama vile kushow love, kumuonyesha kwamba anataka kumsapoti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Anjella bwana amepitia mambo mengi sana, japokuwa ni kwamba tunafahamu kwamba ni msichana ambaye ana talent, lakini pia tunafahamu kwamba Anjella bwana alikuwa Konde Gang, moja kati ya lebo ambazo ndo zimemuintroduce kwa Watanzania. Mashabiki wameanza kumfuatilia Anjella mara tu baada ya kutambulishwa pale Konde Gang, baada ya kutambulishwa na Harmonize Konde Boy. Harmonize amefanya na Anjella kazi kadhaa ambazo zimefanya vizuri sana, lakini in short ni kwamba Anjella ana fan base kubwa, watu wanamsupport, wanapenda kipaji na history ambayo yeye amepitia mpaka sasa hivi alipo. Na hivi karibuni tumeona kwamba Zuchu amempa gari Anjella kwa ajili ya kumsupport. Unajua kwamba Anjella ni celebrity hapa Tanzania, na alivyotoka Konde Gang bwana alinyang'anywa gari na kampuni, kwa hiyo akawa hana usafiri, kwa hiyo akawa anatembea na bajaji, Bolt na nini na vitu vingine kama hivyo. Na tunakumbuka kwamba alichelewa katika kipindi cha Lavidavi pale Wasafi FM, ambapo ikaonekana kwamba Diva akamwambia Anjella hebu aongee na Zuchu, Zuchu anaweza kumsaidia gari, na kweli Zuchu alimsaidia Anjella gari the next day. Katika kipindi hicho hicho tena cha Lavidavi ni kwamba Anjella alialikwa na Diva kwa mara ya pili, na wakati yuko pale katika kipindi ndipo hapo Zuchu alivyokuja kumsurprise. Akampatia gari, na kiukweli ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamependa, watu wengi sana wamesupport hilo, watu wengi sana wamevutiwa na kitu ambacho Zuchu amekifanya kwa Anjella. Na kwa hiyo pongezi nyingi sana kiukweli zimeenda kwa Zuchu kutokana na kitu ambacho amekifanya kwa bibi Anjella. Umeona bwana. Lakini pia Anjella naye pia ametoa shukrani nyingi sana kumshukuru Zuchu kwa jinsi ambavyo amemsupport. Anjella alilia sana na nini, na kukawa kuna vijembe kwenda kwa Harmonize, kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba lazima kingekuwepo, lakini Harmonize mwenyewe yuko very peaceful, kwa sababu hata wakati ana perform Kizimkazi alimpongeza Zuchu kwa kumsaidia Anjella, ni kumempower mwanamke mwenzie, ilikuwa ni jambo zuri. So huku mitandaoni bwana ni kwamba tunafahamu kwamba Zuchu alimpatia Anjella gari mbili, kulikuwa kuna Crown na Subaru. Anjella akachagua Subaru, yani Zuchu alimpa option Anjella achague gari gani ambayo itamvutia zaidi kati ya Crown au Subaru, na tunafahamu kwamba kule Konde Gang Anjella alikuwa anamiliki Crown, kwa hiyo unaona akaamua abadilishe kidogo, sasa hivi atumie Subaru. Kwa hiyo akachagua Subaru, na hiyo ndo gari mpya kabisa ya Anjella sasa hivi ambayo anatumia tokea alivyopewa na Zuchu. Sasa Anjella bwana amekuwa na furaha sana, kumekuwepo kuna tambo za hapa na pale. Kama nakumbuka vizuri, moja kati ya tambo ambazo alizifanya Anjella siku ile alipopewa gari, alisema kwamba aliulizwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari unajua kabisa kwamba maswali lazima yawe ya kuchochea. Kwa hiyo akaulizwa swali fulani hivi, akaambiwa kwamba je, kwa watu ambao wamekunyang'anya gari before una kipi cha kuwaambia? Anjella akasema wazi kabisa kwamba bwana, tukutane Sheli, gari tunayo na tunatamba nayo. Lakini this time around leo bwana, huko mitandaoni kuna habari nyingine imeibuka baada ya kuonekana Anjella akiwa anatamba kweli kweli na gari yake mpya kabisa ambayo amepewa na Zuchu aina ya Subaru, ambapo kwa mujibu wa Anjella bwana amejiongezea jina. Tunafahamu kwamba wasanii siku hizi wanajiongezaga majina, yani kama vile AKA au jina fulani hivi kama nickname. Umeona? Sasa Anjella bwana sasa hivi anajiita Anjella Subaru. Hilo ndo jina jipya ambalo Anjella amejiongezea hivi karibuni tokea alivyoanza kuwa mmiliki halali kabisa wa gari aina ya Subaru Impreza ambayo alikuwa amenunuliwa na Zuchu na kukabidhiwa siku ile pale katika kipindi cha Lavidavi mbele ya Diva na waandishi wa habari. Ni kwamba sasa hivi Anjella anajiita Anjella Subaru, na hiyo ni kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anapromote EP yake. Tunafahamu kwamba Anjella sasa hivi ameachia EP mpya kabisa ambayo ina ngoma takriban ngoma 4 hivi, ina ngoma 4 au 6 kama sikosei. EP ya Anjella inaitwa The Black Angel, The Black Queen EP. Ni moja kati ya EP ambazo sasa hivi by the way zinafanya vizuri sana huko katika social media platforms tofauti tofauti, na tumeona EP yake Anjella amekuwa akipromote, ina ngoma 7. Nilidhani ina ngoma 4, ina ngoma 7. Kuna ngoma namba 1 inaitwa Utadunda, ngoma namba 2 inaitwa I Do, ngoma namba 3 inaitwa Mahaba Lundo, ngoma namba 4 inaitwa Nimekumisi, ngoma namba 5 inaitwa Nobody na ngoma namba 6 inaitwa Blessing. Hii Blessing ni ngoma kali sana by the way. Ngoma namba 7 inaitwa Peace. Hii ni singeli ambayo ilishatokaga, nadhani watu wengi sana watakuwa wanaifahamu. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zipo katika EP ya Anjella. So Tukirudi kwenye point ni kwamba wakati ana promote EP hiyo ambayo inafahamika kwa jina la The Black Queen EP ya Anjella, ambayo sasa hivi inapatikana Boomplay, iTunes, Spotify, Amazon Music, Deezer, YouTube, TikTok, Audiomack na social media platforms nyingine kibao. So kwa mujibu wa Anjella mwenyewe ameweka posti, alafu wakati ana promote EP yake akaandika hivi kwamba Anjella Subaru, alafu akaweka pale emoji za kucheka, alafu akaandika pale hashtag The Black Queen EP out now. Umeona bwana, wakati ana promote EP yake bwana ndo akajiongeza na hilo jina la Anjella Subaru. Kwa hiyo sasa hivi bwana, huko mitandaoni, hii ni moja kati ya habari ambazo watu kadhaa wameripoti kuhusiana na hii issue kwamba Anjella sasa hivi bwana amejiongeza jina baada ya kupata gari baada ya kuwa mmiliki wa gari aina ya Subaru. Anjella amejiongeza jina kama nickname kutoka kwenye jina lake lile la zamani alikuwa anaitwa Anjella au The Black Queen, lakini sasa hivi anajiita Anjella Subaru baada ya kuwa mmiliki wa Subaru. Kwa hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo, wameandika hapa kwa urefu kabisa, wameandika kwamba mara baada ya msanii wa muziki Anjella kukabidhiwa gari aina ya Subaru na msanii mwenzie Zuchu, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuonyesha kupendezwa sana na gari hilo kiasi cha kujiita Anjella Subaru. Ikumbukwe kuwa hapo mwanzo alibadili profile picha yake na kuweka picha ya Zuchu ambayo mpaka sasa hivi bado ipo kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Of course, yeah. Kwa hiyo baada ya kupewa, yeah, of course, baada ya Anjella kupewa gari ya Subaru na Zuchu bwana, kuonyesha kama appreciation, yani kama kuonyesha kwamba shukrani, kwa sababu ameshamshukuru sana, lakini pia ameweka page, katika page yake ameweka post pale ameipin ya kumpa shukrani Zuchu. Lakini ukiachana na hiyo pinned post ambayo ameiweka Anjella, vile vile ni kwamba amebadilisha mpaka profile picha yake, ameweka picha ya Zuchu kuonyesha kwamba Zuchu ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake kwa sasa. Zuchu amempa moyo, yani amemuencourage au vipi bwana, amemuinspire kiasi gani. Ameweka profile picha yake sasa hivi kwenye page ya Anjella, unakutana na profile picha ya kwenye profile picha ya Anjella unakuta picha ya Zuchu sasa hivi. So wakaendelea hapa kusema kwamba Anjella aliwahi kuwa msanii wa muziki kutoka record label ya Konde Gang. Ameachana na lebo hiyo baada ya kukutana na changamoto mbalimbali. Je, wewe unaweza kupachika unaweza ukajipachika jina la zawadi uliopewa? Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba Anjella sasa mpaka sasa hivi inaonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wanamshukuru sana Zuchu kutokana na support ambayo ameipata. Lakini pia vile vile ukiachana na issue hiyo ambayo tumesema kwamba Anjella amejiongeza jina, sasa hivi anajiita Anjella Subaru baada ya kupewa Subaru na Zuchu, baada pia ya kubadilisha profile picha ya pale katika ukurasa wake wa Instagram, sasa hivi ameweka picha ya Zuchu kama profile yake. Lakini ni kwamba hongera sana kwake pia Anjella, EP ni kali na sasa hivi tayari Anjella amefikisha followers milioni 1 huko Instagram. Kwa hiyo Anjella sasa hivi ana followers milioni Instagram. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.